Chama cha maslahi ya watu wanaougua kifafa kimetaja unyanyapaa kwa kikwazo kikubwa katika utoaji wa huduma za matibabu humu nchini. Akiongea wakati wa kampeni ya uhamasisho kuhusu ugonjwa huo huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, afisa mkuu wa chama hicho Ng'ang'a Ngechu alisema kuwa watu wawili kati ya watu 100 humu nchini wanaugua kifafa. Alisema kuwa dhana potovu inayohusisha ugonjwa na ushirikina huchangia pakubwa ongezeko la unyanyapaa dhidi ya wagonjwa hao.
The epilepsy is curable. Again, we've come to learn ya kwamba epilepsy sio maneno na kurogwa. It is not a disease of witchcraft. And we should just accept ya kwamba hao watu ni watu wetu na tunafaa kuwa tukiwalinda kama mtu mwingine yeyote, and they should not be isolated into the job market.
We have about 1 million cases of epilepsy in Kenya. 2% of Kenyans have epilepsy. 1 in 17 people have epilepsy in Kenya. And that is the biggest problem that we have. And the biggest issue that as an organization we have is the stigma around epilepsy.
Leo tumefunzwa ya kwamba lazima tuelewe ya kwamba yule mtu ambaye ako na huu ugonjwa wa kifafa sio ati amerogwa, sio mashetani, sio ati ako na sababu yoyote ya inheritance, lakini huu ni ugonjwa wa kawaida na sisi zote tunaweza pata huo ugonjwa.